Muulizaji anasema, je, inafaa kwa mwenye hedhi au nifasi kusoma Qur'ani ndani ya nafsi yake? Na je, inafaa kwa mwenye hedhi kukaa ndani ya msikiti kwa ajili ya kusoma baadhi ya masomo mengine pasina Qur'ani Karim? Jawabu kuhusiana na suala la mwenye hedhi au nifasi kusoma Qur'ani ndani ya nafsi yake, hili ikiwa linakusudiwa ni kusoma kimoyomoyo bila ya kutumia ulimi na kutamka, basi hapana neno, kwa sababu kusoma kimoyomoyo, yani katika nafsi, hakupewi hukumu ya tilawati alquran, yani kusoma Qur'ani. Ama kusoma kwa sauti, hili ndilo ambalo mwenye hedhi au nifasi, vile vile mwenye janaba haruhusiwi kwa rai ambayo inategemewa katika fatwa katika madhehebu ya Kibadhi. Ama baadhi ya madhahib nyinginezo wapo ambao wanaruhusu kusoma Qur'ani hata mtu akiwa katika hedhi au nifasi au janaba. Kwa hiyo ikiwa mtu anasoma kimoyomoyo, hili halina tofauti, kwa sababu kusoma kimoyomoyo bila ya kutamka kwa ulimi si kisomo. Hiyo inakuwa ni sawa na kutasawar, yani kuileta katika akili yako sura ya Qur'ani, ukawa kama unaiangalia akilini lakini huitamki kwa ulimi. Kwa hivyo hilo halina tatizo wala halina tofauti baina ya madhahib. Ama kusoma kwa ulimi, kuitamka, hilo kama tulivyosema, wako ambao wanasema hapana neno kwa mwenye hedhi au nifasi au mwenye janaba kusoma Qur'ani madamu haishiki. Lakini kauli ambayo inategemewa katika fatwa katika madhhabi ya Kibadhi ni kwamba haijuzu kusoma mwenye hedhi na nifasi na mwenye janaba Qur'ani, hata ikiwa hakuishika. Kuisoma kwa kuitamka haijuzu, isipokuwa kwa hali ya dharura, hali ya kwamba mtu kwa mfano anataka kujikinga au yumo katika hofu, anaruhusiwa kusoma mfano Ayatul Kursi, vile vile Almuawidhat, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kwa ajili ya kuondoa hofu yake au kujilinda na mfano wa hayo. Kwa hivyo katika hali ya dharura tu anaruhusiwa kadri inayohitajika katika dharura, kama hivyo tulivyoashiria, vinginevyo haruhusiwi. Hii ndio kauli ambayo inatolewa fatwa na mufti wetu mkuu wa Oman, Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahu Allah raah, na vile vile ndiyo ambayo kauli inayotegemewa na shekhe wetu Al-Allama Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahu Allah raah. Na hii inategemea hadithi zilizopokelewa, ingawa baadhi ya maulama wamedhoofisha hadithi zilizopokelewa kuhusiana na maudhui hii, lakini hadithi mbalimbali zipo katika musnad ya Imam Rabi' bin Habib rahimahullah. Kuna hadithi aliyopokea Imam Jabir bin Zaid rahimahullah, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fil junubi wal haidi walladhina lam yakunu ala tahara la yaqra'una al-Qur'an wala yata'una mushafan biaydihim hatta yakunu mutawaddiin. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusiana na mwenye janaba na mwanamke mwenye hedhi na wale ambao hawapo katika tahara, hawasomi Qur'ani wala hawaushiki msahafu kwa mikono yao mpaka wawe wametawadha. Na hapa wanasema wenye elimu inakusudiwa wawe wamejitoharisha tohara inayotakiwa kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo hadithi hii ingawa ni mursal, kwa maana Jabir bin Zaid rahimahullah hakumtaja sahabi ambayo ameisimulia kwake, lakini kaisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, ingawa yeye hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni hadithi mursal, kwa maana kuna kiungo katika sanadi yake hakikutajwa.
Lakini wanasema wenye ilmu marasil Jabir, yani hadithi zilizokuwa mursal za Imam Jabir rahimahullah zinapewa hukumu ya alwasl, kwa maana zimemfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam au zimetokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye alikuwa ni katika matabiina waliokuwa wakubwa ambao wamekutana na wengi katika masahaba, na alikuwa ni thika, mtu ambaye anategemewa, alikuwa ni mtu ambaye anategemewa katika hadithi. Kwa hivyo kwa vile alikuwa ni mkubwa katika matabiina, akipokea hadithi iliyokuwa hakumtaja yule sahabi aliyepokea kutoka kwake, hukumu yake inakuwa inapewa kama iliyokuwa imetokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa mmoja katika masahaba. Vile vile kuna hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Imam Ali karramallahu wajha, ambayo imepokewa na At-Tirmidhi, ambayo Tirmidhi kaisahihisha. Vile vile imepokewa na Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban na Al-Hakim, Ad-Daraqutni na wengineo ambao kawataja Samahat Sheikhna Khalili hafidhahullah raah katika fatwa zake kwamba Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu thumma yaju fayaqra'u al-Quran wa yakulu ma'ana al-lahma wa la yahjubuhu au kasema wala yahjizuhu min al-Qur'ani shay'un laysa min al-janaba. Yani Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, alikuwa akienda kufanya haja yake kisha anatoka anasoma Qur'ani. Kwa maana anakusudia akishatoka kufanya haja, yani hahitaji kutawadha ndio asome Qur'ani, alikuwa anasoma Qur'ani hata kama hakutawadha. Na alikuwa anakula nyama kwa sababu kuna kauli kwamba mtu akila nyama fulani anakuwa udhu wake umeshatenguka, na ilikuwa hakuna kitu kinachomzuia, anasema Imam Ali, hakuna kitu kinachomzuia kusoma Qur'ani isipokuwa aljanaba, yani kuwa mwenye janaba. Vile vile katika matamshi ya Tirmidhi, kana yuqri'una alqur'ana ala kulli halin ma lam yakun junuban, alikuwa akitusomesha Qur'ani au akitusomea Qur'ani katika hali zote maadamu hakuwa mwenye janaba. Kwa maana akiwa mwenye janaba na tu ndo anakuwa hasomi Qur'ani. Na anasema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah, yani wenye ilmu wameadhimisha sana hadithi hii. Hata Ibn Khuzaima akasema hadithi hii ni thuluthu ya rasimali yangu, kwa vile anaiadhimisha hii hadithi ya Ali ibn Abi Talib kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatusomesha au anatusomea Qur'ani katika hali zote maadamu hakuwa mwenye janaba. Basi anasema Ibn Khuzaima hadithi hii ni thuluthu ya rasimali yangu. Na Shu'ba amesema siku hadithia hadithi iliyokuwa bora kuliko hii. Na bila shaka hadithi hii inazungumzia mwenye janaba, lakini mwenye hedhi na nifasi wanapewa hukumu hiyo hiyo, kwa sababu zote hizo ni hadath zilizokuwa kubwa kuliko janaba au hadath kubwa kama janaba. Ndio kwa maana mwenye hedhi na mwenye nifasi hawaruhusiwi hata kufunga wala kusali. Kwa hivyo wanapewa hukumu ya mwenye janaba kwamba haruhusiwi kusoma Qur'ani. Na al-Imam At-Tirmidhi alipoielezea au alipoitaja hii hadithi ya Ibn Umar alisema wa huwa qawlu akthari ahli al-ilm, na hii ndio kauli ya wengi katika wenye ilmu, kauli ya wengi wa wenye ilmu min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'in na matabi'in wa man ba'dahum, na waliokuja baada yao, mithlu Sufyan ath-Thawri, kama Sufyan ath-Thawri na Ibn Mubarak na Shafi'i na Ahmad Na Ishaq qalu la taqra'u al-haidu wala al-junubu min al-Qur'ani shay'a, wamesema wote kwamba hasomi mwenye hedhi wala mwenye janaba katika Qur'ani chochote, illa tarafa aya au tarafa al-aya wal harfa wa nahwa dhalik, isipokuwa yani kipande cha aya au herufi na mfano hayo, isipokuwa umemruhusu mwenye janaba na mwenye hedhi kufanya tasbihi na kufanya tahlil. Kwa hiyo Tirmidhi anainasibisha kauli hii ya kuzuiwa mwenye janaba na mwenye hedhi kusoma Qur'ani kwamba ndiyo kauli ya akthari ahli ilm, ya wingi wa wenye ilmu, ndio kauli yao hii katika masahaba wa Mtume sallam na tabi'in na waliofuatia, akawataja hapa kama Sufyan ath-Thawri, Ibn Mubarak, Shafi'i, Ahmad na Ishaq. Na waliokuwa wamedhoofisha hadithi hizo ambazo zimetangulia kutajwa ni kama Ibn Taymiyyah ametaja Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin katika kitabu chake Ash-Sharh Al-Mumti' kwamba amesema Ibn Taymiyyah hakuna katika kumzuia mwenye hedhi na mwenye nifasi kusoma Qur'ani maandiko yaliyo wazi yaliyokuwa sahihi. Akasema Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin kwamba hii rai aliyochukua Sheikh al-Islam naye anamkusudia huyo Ibn Taymiyyah ni madhhab qawi, yani ni rai yenye nguvu. Kisha akasema Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, lau angesema mtu kwamba kwa vile maulama wameikhtilafiana na katika masala hii kuna hadithi mbalimbali zilizokuwa dhaifu, kwa nini hatufanyi masala hii iwe inahitajika wakati wa haja tu? Ikiwa atahitaji mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani, yeye katawasa zaidi, akasema hata ikiwa anataka hifadhi yake asisahau, au anataka kuwaelimisha watoto wake, au vile vile mabinti wanapokuwa katika madrasa, anasema ikiwa atasema mtu itumike hii ruhusa ya mwenye hedhi kusoma Qur'ani wakati wa haja tu, lakini inapokuwa hapana haja iwe anachukua kwa kauli iliyokuwa ya usalama zaidi, nayo ni kwamba asisome Qur'ani kwa sababu yeye hatonyimwa dhikri nyinginezo, dhikri nyinginezo anaruhusiwa. Basi anasema ikiwa mtu atachukua kauli kama hii, basi bila shaka kauli hii itakuwa vile vile ina nguvu. Kwa hivyo Al-Allama Muhammad Salih Al-Uthaymin vile vile anaipa nguvu kauli ya kwamba kusema au kauli ya kusema kwamba mwanamke mwenye hedhi au nifasi asiruhusiwe isipokuwa penye haja, ikiwa anahitajia, yeye katawassaa zaidi. Lakini kwetu sisi katika madhhabi ya Kiibadhi wametoa ruhusa hiyo kwa dharura tu, ikiwa mwanamke ana hofu au hata mwanamume anataka kujilinda, anaweza kusoma zile sura ambazo zinaweza zikamlinda au mpaka hofu yake ikaondoka. Penginevyo hapana dharura hiyo, haruhusiwi kusoma. Na sina yeye Al-Allama Muhammad Saleh Al-Uthaymin amesema itumike kauli hii ya kwamba ruhusa ije katika wakati wa haja tu. Inapokuwa hapana haja, basi bora kuchukua la usalama zaidi, nalo ni kujizuia kusoma Qur'ani kwa mtu ambaye hayumo katika tahara, katika hali hayumo katika hali ya hedhi au nifasi au janaba. Kwa hivyo hiyo ndio kauli ya madhhab ya Kiibadhi kwamba wao wamechukua la usalama zaidi, kwa vile hadithi zipo, ingawa baadhi ya maulama wamezidhoofisha, wako wengine wamezisahihisha. Kwa hivyo bila shaka la usalama zaidi ni kujizuia, isipokuwa katika hali ya dharura. Lakini kama tulivyosema, ikiwa mwenye swali anakusudia mtu kusoma kimoyomoyo bila kutamka kwa ulimi, hilo halina khilafu, linakubalika, wallahu alam. Ama kuhusiana na kukaa msikitini mwanamke aliyokuwa katika hedhi au hata nifasi kwa ajili ya kusoma masomo mengine yasiyokuwa Qur'ani, Basi kuingia msikitini hili haliruhusiwi kwa mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi, kwa kauli ya jumhur alulama, yani wengi katika maulama wanasema mwanamke mwenye hedhi au nifasi, vile vile mwanamume mwenye janaba haruhusiwi kuingia msikitini, kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, enyi mlioamini msikurubie sala hali ya kuwa nyinyi mmelewa mpaka mujue nini mnachokisema, wala wenye janaba ila ikiwa ni wapita njia mkakosa maji mpaka muwe mmeoga. Yani hamruhusiwi kuingia msikitini au pale penye kusali ikiwa mwenye janaba mpaka muoge. Hivyo ndivyo wanavyosema maulama kwamba mwenye janaba haruhusiwi kuingia pahali panaposaliwa, ikiwa msikitini au penginepo. Na hapa zaidi inakusudiwa msikiti, kwa sababu ndipo ambapo panasaliwa zaidi kuliko mahali mwinginemo. Na ikiwa mwenye janaba kazuiliwa hapa kutokana na hii kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, mpaka mumeoga, basi wanasema wenye ilmu vile vile mwenye hedhi anapewa hukumu hiyo hiyo na mwenye nifasi, kwa sababu hadathi ya mwenye hedhi au mwenye nifasi ni kubwa zaidi au ina nguvu zaidi, kwa vile ikazuiliwa hata kusali na kufunga. Vile vile kuna hadithi iliyopokelewa kwa Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wajihu hadhihi albuyut anil masjidi fa inni la uhillu almasjida lihaidin wala junub. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud. Zielekezeni hizi nyumba milango yake mbali na msikiti, kwani mimi sihalalishi kuingia msikitini kwa mwenye hedhi wala mwenye janaba. Baadhi ya maulama wa hadithi wameidhoofisha hadithi hii, lakini kuna hadithi vile vile ya Bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, nawilini alkhumrata min almasjidi, nipe alkhumra. Alkhumra ni kitu kinachotandikwa kwa ajili ya kusujudia mtu anaposali. Min almasjidi, akiwa yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini, yani kamwambia na yeye yuko msikitini, nipe alkhumra, kwa sababu nyumba ya Bibi Aisha ilikuwa ni jirani na msikiti. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa msikitini anaweza kwa dirishani akapokea kitu kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha alimwambia inni haid, akamwambia mimi nimo katika hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna haidataki laysat fi yadiki fanawalathu, akamwambia hedhi yako haipo mkononi mwako. Kwa hivyo Bibi Aisha akachukua ile khumra akapitisha mkono wake dirishani kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile khumra msikitini. Sasa wenye ilmu wanasema hapa Bibi Aisha alikuwa anatambua kwamba yeye haruhusiwi madamu yumo katika hedhi kuingia msikitini, na kwa hivyo alidhania kwamba hata kuingiza mkono msikitini haimfalii, na kwa ajili hiyo ndo akasema yeye ana hedhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hedhi yako haipo mkononi mwako, kwa maana akamruhusu kuingiza mkono wake ndani ya msikiti kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo al-khumra. Hii ni kwa mujibu wa wenye ilmu. Vile na hii hadithi imepokelewa na al-Imam Muslim. Kuna hadithi nyingine vile vile ya Bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba anaelezea kwamba Bibi Safia katika hajjati alwada alipohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam haja ya maagano, na ndio haja yake ya pekee baada ya kufaradhishwa hija, lakini imeitwa hajjatul wada kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hija hiyo hakuhiji na hakukaa muda mrefu, tulivyosema katika wiki iliyopita, katika mwezi wa Rabi' al-Awwal alifariki sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo Bibi Aisha anasema katika hiyo Hajjatul Wada, Bibi Safiya bint Huyay, mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipata hedhi. Akawa Bibi Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahabisatuna hiya, je, atatuzuia tusiondoke? Kwa sababu alipata hedhi baada ya kutoka Arafat na baada ya kupiga Jamratul Aqaba. Kwa hivyo alihofia Mtume sallallahu alaihi wasallam labda bado hajatufu tawafu al-ifadha ndio akapata hiyo hedhi. Wakamwambia innaha qad afadat, kwamba yeye kishatufu tawafu al-ifadha ndio akapata hedhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema litanfir idhan, kwa hivyo basi na aondoki, kwa maana aondoki pamoja na sisi. Au katika riwaya nyingine basi hakutuzuia tutaondoka, fakhruju, au mfano hayo kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dalili hapa na hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemzuia mwenye hedhi kuingia msikitini, kwa sababu angekuwa yeye Bibi Safiya baada ya kupata hedhi hakuwahi kabla ya kupata hedhi kutufu tawafu lifadha, angewazuia Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiondoke baada ya kumaliza hija yao na kufanya tawafu alwadaa. Ingebidi wamsubiri mpaka atahirike ili aweze kufanya tawafu lifadha, na yeye hakuweza, asingeweza kufanya tawafu lifadha akiwa yumo katika hedhi. Kwa hiyo wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kamzuia mwenye hedhi kuingia msikitini, ndio maana akazuiliwa kufanya tawafu al-ifadha. Kwa hivyo hizi hadithi ziko wazi kwa mujibu wa wenye ilmu kwamba mwenye hedhi na mwenye nifasi hawaruhusiwi kuingia msikitini, na ikiwa haruhusiwi kuingia msikitini, ina maana hata ikiwa nia yao wakasome masomo mengine yasiyokuwa Qur'ani, madamu nafsi ya kuingia msikitini wao haruhusiwi, kwa hivyo hilo halitawafalia. Wallahu aalam.